Yale mashindano ya Aisha Cup yanatarajiwa kuanza tena kwa mwaka 2025 ambako yanazinduliwa tarehe 4 mwezi wa 10 2025, na maanisha Jumamosi ijayo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndo mwandaaji wa mashindano hayo, Asha George, amesema kwamba timu 16 zinatarajiwa kutimua vumbi, lakini vile vile amewataka makampuni, taasisi kuweza kujitokeza kudhamini mashindano hayo kwa sababu mashindano ni ajira.
Kwa majina naitwa Asha George Poniatis, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach B, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake ya shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania. Mimi ni mdau mkubwa wa michezo, kwa hiyo huwa nadili na michezo mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawanyanyua vijana kuweza kufikia ndoto zao. Tunaamini kwa sasa michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Kuelekea Aisha Cup 2025 ambayo inakwenda kuzinduliwa tarehe 4 mwezi wa 9 2025, mimi pamoja na kamati yangu tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba Aisha Cup 2025 inakwenda kufanya vizuri, na pia niwahakikishieni kwamba washiriki wote ambao timu mbalimbali zinazokwenda kushiriki Aisha Cup. Aisha Cup safari hii tumeweza kuboresha katika nyanja mbalimbali. Tunakwenda kuboresha kuhusiana na zawadi, lakini tunakwenda kuboresha kuhusiana na entertainment ambazo zitakuwepo toka mwanzo wa ufunguzi mpaka kilele cha Aisha Cup. Aisha Cup ilianzishwa mwaka jana 2024, ambapo niliahidi kwamba Aisha Cup itaendelea kuwa endelevu, tutafanya kila mwaka. Kwa hiyo Aisha Cup 2024 iliweza kufanya vizuri na kuibua vipaji, ambapo zaidi ya vijana watatu waliweza kujiunga na timu za juu, ambapo walionekana kupitia mashindano haya ya Aisha Cup. Kwa hiyo niendelee kuwaomba vijana mbalimbali ambao wanashiriki katika timu mbalimbali za mitaani, hii ni fursa kwao, na hii ndio sehemu ya wao kuonekana, hii ndio sehemu ya wao kutimiza ndoto zao. Unapokwenda kujiunga na timu za mtaani, lakini pia ukashiriki katika mashindano mbalimbali. Tunafahamu wapo wadau mbalimbali kila siku wanaandaa mashindano katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa vijana ambao wenye vipaji vya mipira wa miguu, lakini pia sio mpira wa miguu tu, hata wenye vipaji vya michezo mbalimbali, wanaposikia kwamba kuna mashindano yameandaliwa, basi ni fursa kwao ya kuonekana, ili pia wadau waweze kuwaona, kwa sababu naamini ndoto zao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatoka chini na kufika juu, na tunaamini kabisa hata familia zetu zinaamini kwamba kijana anapofanikiwa kupitia michezo, basi ni moja ya uwezeshaji ambao pia anaweza kwenda kusaidia familia yake. Tumeweza kushuhudia vijana mbalimbali katika nchi yetu ambao walikuwa ni vijana wa kawaida, lakini sasa hivi tunazopozungumzia ni kwamba vijana hawa wamekuwa ni vijana kimataifa, tunawazungumzia kimataifa. Lakini naamini kupitia mashindano haya Aisha Cup tunategemea kupata wadau mbalimbali ambao wadau hawa watakuja kusapoti mashindano haya ya Aisha Cup ili yaweze kufanikiwa. Hivyo wapo wadau ambao tayari wameshaanza kujitokeza, ambao naamini ndani ya siku mbili hizi tutaweza kufanya nao mazungumzo kuhakikisha mashindano haya ya Aisha Cup yanaweza kufana, lakini pia kuhakikisha kwamba vijana hawa tunaweza kuwapatia pia zawadi za kutosha. Kwa hiyo kama wapo wadau wengine ambao wananisikiliza, ambao wanafuatilia mashindano haya ya Aisha Cup, basi tuweze kuwasiliana kupitia namba 0713 1066 83, 0713 1066 83, ili tuweze kufanikisha mashindano haya, ambayo mashindano haya yataendelea kuwa endelevu kila mwaka.
Nia na madhumuni ya mashindano haya ni kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto za vijana wetu ambao nia yao ni kuhakikisha wanafika kimataifa, lakini sio kimataifa tu, kuhakikisha kwamba kupitia michezo hii basi pia wananyanyuka kuweza kusaidia familia zao. Lakini pia moja ambapo tutafanya kwenye mashindano haya pia ni kutoa elimu mbalimbali. Tunafahamu pia vijana wanahitaji elimu mbalimbali ikiwamo kujitambua, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi. Tunapoelekea katika uchaguzi ni swala zima la kuhakikisha kwamba vijana wanaelimishwa kuhusiana na umuhimu wa kushiriki katika uchaguzi. Vijana wahakikishe kwamba wanatambua kwamba kwenda kupiga kura ni haki yao ya msingi. Kumchagua mtu ambaye wanamtaka ni haki yao ya msingi. Kwa hiyo pia tutahakikisha tunatoa elimu kuhusiana na vijana kujitokeza kwenda kushiriki kupiga kura, lakini pia kuzungumzia mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana kutokana na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo vijana wanahitaji kupewa elimu. Vijana wanahitaji kuempower, yani kuwawezesha vijana kiufahamu, kuwawezesha vijana katika hali mbalimbali waweze kutambua ni amani ya nchi. Amani pia ni jambo la msingi sana. Lakini pia vijana waweze kutambua kuhusiana na elimu ya mazingira. Sasa hivi swala zima la mazingira ni swala mtambuka, kila mmoja anapaswa kusimamia, hasa katika masuala ya utumiaji wa nishati safi. Lakini pia kuwajengea vijana uwezo katika kuhakikisha pia wanaweza kujitengenezea ajira wenyewe. Tunaamini ajira zipo, lakini ni swala zima la kutoa elimu kwa vijana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, wapatapo taarifa hii kuhusiana na Aisha Cup, basi wasikose kwenye uzinduzi, lakini wasikose kila siku kuweza kuhudhuria katika maeneo yale. Tunaamini pia wapo wafanyabiashara. Kwa hiyo pia tunawakaribisha wakina mama wajasiriamali, wakati wa mashindano ya Aisha Cup yatakapokuwa yanaendelea, basi waweze kufika pale. Tunaamini kila jambo linapotokea manake ni fursa, si fursa tu kwa wachezaji wa mpira au watazamaji wa mpira, lakini naamini pia kupitia Aisha Cup basi wapo wanawake ambao tunaamini ndio tegemezi kwenye familia, wanaouza karanga, wanaouza maji, wanaouza bidhaa mbalimbali, basi ndio sehemu ya kuja na wenyewe kujinyanyua kiuchumi.